Nataka kuomba na mtu ambaye unasikia kwamba wewe kazini unapigwa vita. Ninakuombea katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hiyo kazi ambayo unapigwa vita, huyo mtu ambaye anakupiga vita, huyo mtu ambaye anakuendea, huyo mtu ambaye anaenda kinyume nyume, huyo mtu ambaye ameenda kwa mganga akapewa irisi, ninakausha hiyo irisi yake. Anafanya ofisini hamwelewani, anafanya ofisini hamna amani. Ninakemea hiyo roho katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu mbinguni. Nikiangusha kila mikosi, nikiangusha kila nira, nikiangusha kila laana, madhabahu ambayo anaitumia, uchawi ambaye anaenda anapewa, akiuongelesha asubuhi akiamuka, mafuta ambayo amepewa ya kiuchawi, akijipaka, akikuja kazini mnahangaishwa. Leo nimekuja nitangaze katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ikapate kushindwa. Nataka kuombea mtu ambaye unasikia tumbo inakuumanga, inakukata kabisa. Roho hiyo ambayo imetupwa ndani ya hiyo tumbo, hauna amani. Nakemea hiyo roho katika jina la Yesu. Hiyo roho ya mwagaji damu, unaenda damu pasipo kukoma. Nashika hiyo roho, nakemea hiyo mikosi, nakemea hiyo nira, nakemea hiyo laana. Mtu aliyekurogota, mtu aliyekuchawi, ninashika mateka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ana uwezo na mamlaka. Nimetoa hiyo pepo ya kumwagika damu juu yako. Nimetoa hiyo pepo ya kuumwa na tumbo, pepo ya kuumwa na mgongo, pepo ya kuumwa na miguu. Hey, nashika hiyo katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unagonjeka ugonjwa wa moyo, nashika mateka hiyo roho, nashika mateka hiyo roho, nashika mateka hiyo roho katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ambaye unagonjeka ugonjwa wa macho, kwa ghafla tu macho yako yameanza kuona ni kama haioni vizuri, roho imetupwa juu yako, nakemea kwa jina la Yesu, nakemea kwa jina la Yesu ikapate kushindwa, nakemea kwa jina la Yesu ikapate kushindwa, nakemea kwa jina la Yesu ipate kushindwa. Naombea wewe ambaye uko na kesi ya shamba, umesumbuka na hiyo kesi ya shamba, nakemea hiyo roho katika jina la Yesu, nakemea hiyo roho katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo kesi ifike mwisho, hiyo kesi ifike mwisho na ushinde hiyo kesi, irudi upande wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu mbinguni. Ninakuja maombi, wewe ambaye unataka kusimamishwa kazi kwa sababu kuna kesi imekukumba. Sijui wewe ni askari, sijui wewe ni mwanajeshi, sijui wewe unafanya kwa ofisi gani, lakini nasikia tu mwito ukinisukuma ya kwamba kuna mtu ambaye ako na kesi kotini, si ya shamba, ni kesi ya kikazi, ni kesi ya kikazi. Unasumbuka, unasumbuka, ninashika mateka hiyo kesi ambayo inataka kuharibu kazi yako, hiyo kesi ambayo inataka kuharibu kazi yako, nashika mateka katika jina la Yesu kushindwa. Navunja hizo maroho, navunja hiyo madhabahu, navunja hiyo mikosi, navunja hiyo nira, navunja hiyo laana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaombea mtu ambaye nasikia kwa hiyo ofisi yenu kuna msako, hiyo ofisi yenu kuna msako, wanataka kusipu watu, wanataka kupunguza watu kwa kazi. Ninakuombea wewe mtazamaji wangu ambaye utanitazama na kunisikiza, wewe ambaye utasimama na kuangalia hii video na kukomenta na kusema ya kwamba mtumishi, ninaamini maombi yako. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu mbinguni, watakapokuwa wanapunguza watu, jina lako halitakuwemo kati ya wale wanatolewa, jina lako litakuwa kwa wale ambao wanabaki, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninatoa kila maovu yoyote yaliyoonekana katika kazi yako, ninatoa kila chochote ulichofanya kinyume katika kazi yako, ninaiweka kazi yako kuwa perfect right now katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba na wewe lawyer, hiyo kesi ambayo uko nayo kubwa hiyo imekusumbua wewe, ni lawyer lakini unaona ni kama inakulemea. Ninaomba katika jina la Yesu, pata neema, pata neema, pata neema wewe lawyer, pata neema katika jina la Yesu Kristo, pata neema, pata neema, pata neema katika jina la Yesu, pata neema katika jina la Yesu Kristo, pata neema katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo kesi na uishinde, hiyo kesi na ikwishe katika jina la Yesu.
Kristo, client wako na afurahie katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye juu mbinguni. Hiyo kazi ambayo umepigania muda mrefu, umeapply, umeitwa interview, lakini haujawahi ambiwa sasa kazi umeanza. Ninakuja na moto wa Roho Mtakatifu, ninaingia kwa hiyo ofisi, ninaingia kwa hizo faili zako, ninaingia katika jina la Yesu, ninaingia katika jina la Yesu. Mlango wako ufunguke, neema ya Baba ifunguke juu yako, ushindi wa Baba ufunguke juu yako, baraka za Mungu zifunguke juu yako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu mbinguni, ninaomba uwezo wa Baba utawale, nguvu za Baba zitawale, nguvu za Baba zitawale. Wewe dada ambaye unasikia tumbo inakutesa, tumbo inakuuma, tumbo inakukatakata, ninashika mateka hiyo jini waliotupa ndani ya tumbo yako, ninashika mateka hiyo jini ambayo inataka kufanya kwamba ukaweze kurimazuka na kurimazaya. Ninashika hiyo jini, ina mawezo, haina nguvu, haina power, katika jina la Yesu ninaimaliza nguvu, ninaimaliza nguvu hiyo roho ya magonjwa waliotupa ndani yako, hiyo roho ya mauti ambayo wamekutupia, hiyo maajali imekusumbua kwa muda mrefu. Unaposafiri unaona maajali, unapopanda pikipiki unaona maajali. Nashika mateka hiyo roho, nashika mateka hiyo roho katika jina la Yesu, baada ipate kushi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba tawala, Jehova tawala, mfalme wa amani tawala katika prayer hour. Baba saidia huyu mtu wa Mungu, mtetee, mpiganie, mtetee Jehova, mtetee mfalme wa ajabu. Kwa hiyo nyumba ninaona hakuna amani, watu mliishi vizuri, mlikaa vizuri, mkakula vizuri. Oh shakataraba, mali imeanza kuingia, mali wakati imeanza kuingia, mambo imeanza kuharibika. Ninakuja na kusema kwa moto wa Roho Mtakatifu, utembee hapo, moto utembee hapo, moto utembee hapo, mbingu yako na ifunguke, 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 mbingu yako na ifunguke katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu mbinguni. Mbingu yako na ifunguke, mbingu yako na ifunguke, mbingu yako na ikuwe wazi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu mbinguni. Mtoto wako anaenda shuleni, analeta results mbaya. Ninaomba katika jina la Yesu, mara hii mtoto wako alete results nzuri. Mara hii mtoto wako alete results nzuri katika jina la Yesu Kristo. Na ikiwezekana unaweza toa dhabihu kwa ajili ya mtoto wako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye juu mbinguni. In the name of Jesus, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninanena upako, ninanena uguzo, ninanena kibali, ninanena uwezo, ninanena mafuta ya kipekee, mafuta ya upenyo, mafuta ya baraka, mafuta ya ushindi yatembee katika mifupa, katika nyama na katika mishipa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaendelea na maombi na video ambayo inakuja kwa jina la Yesu. Amen.